Naam, karibu sana kwenye exclusive interview ya Kasi Media, na leo kidogo kama angalia niko mazingira tofauti sana na yale ambayo umenizoea. Leo niko nyumbani kwa mchungaji Richard Hananja. Ni mchungaji ambaye amekuwa akiinspire vijana wengi sana. Maneno yake ambayo amekuwa akiyafanya amekuwa yakiwabariki sana vijana wengi sana. Tukasema Kasi Media, ngoja tumtembelee tupate na sisi mawili matatu ya kutuambia. Mchungaji, heshima yako.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, kwema kabisa.
Sana kwema sana.
Mara nyingi unapokuwa nyumbani hivi umetulia, mara nyingi huwa unafanya nini sana? Watu wanataka wafahamu chochote kitu.
Mara nyingi nikiwa hapa nyumbani nafanya shughuli zangu za mikono, sili chakula bila kutoka jasho. Na ndio Bible imeandika hivyo, utakula kwa jasho. Kwa nina bustani hapa, nafuga mbuzi, nafuga kuku, nalima hapo ndimu, miche ya ndimu, limao. Kwa hiyo wakati mwingine kama nina ardhi siwezi kununua nini, kununua ndimu wala limao. Mungu amenipa rasilimali kubwa ya ardhi. Kwa hiyo asubuhi lazima nifanye kazi hizo. Nalala saa 5 naamka saa 11. Na mafanikio yanaonekana. Sasa hizi ni limao wala ndimu wala mastafeli wala mapera, yote yanapatikana hapa hapa, na machenza sasa naendelea kupanda. Kwa hiyo hata nyama mbuzi nikitaka nakula, kuku, mayai. Tena sio mayai kuku wa mazingaombwe, kuku wa kienyeji. Sio wale kuku wa mazingaombwe wanainama kama wanasali kumbe ndio wanakufa. Hawa wa kienyeji na kula yai la kuku wa kienyeji. Kwa hiyo kama nipo nyumbani kwenye mapumziko nafanya kazi hizo asubuhi mpaka saa 3. Maisha yana ratiba, maisha yana muda, ili uendelee kuna mambo matano nitayazungumza wakati mwingine. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio napata kinywaji, lakini naendelea kusoma vitabu na kuangalia wakati mwingine elimu mbalimbali kwenye mitandao. Hii mitandao inatusaidia kupata maarifa na elimu mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo jioni tunalala na kesho ratiba iko hivyo hivyo. Lakini lazima nifanye kazi hata kama ndogo asubuhi. Wengine wanakimbia barabarani, sawa vijana. Mimi siwezi kukimbia leo. Mimi nafanya shughuli za mikono hapa. Unakula ndizi hapa hapa, maisha yanaendelea.
Safi. Nimejaribu kuitazama ratiba yako, kusema kweli ni ratiba nzuri sana kwa vijana wengi ambao wanatamani wafikie maisha yako yale ambao unaishi. Na umegusia kidogo kwenye swala la mboga mboga hivi kulima na vitu vingine vidogo vidogo unavyozunguka navyo hapa nyumbani. Vijana wengi wa sasa hivi ukiwagusia swala la kulima ama kuingia shamba wanakuwa kidogo ni wagumu sana, vijana kumshawishi inakuwa ni ngumu sana. Unadhani kwa nini vijana wengi sana siku hizi wanaogopa sana shamba?
Mazingira hatuwezi kuwalaumu, wakati mwingine mazingira waliolelewa. Watu wamelelewa mjini, mjini hakuna mashamba, labda umshawishi kwamba kunahitajika kuwekeza kwenye mashamba, hapo ndio mtaelewana. Usimwite mtu mvivu wakati shamba halipo, atalima juu ya paa la nyumba. Kwa hiyo lazima pawepo mashamba. Mjini anazaliwa Ilala, kuna shamba wapi? Hata wazazi hawana shamba, wanakaanga chips. Kwa hiyo ni vizuri basi tuwatie moyo, tuwaambie kwamba kuna kuwekeza kwenye ardhi. Upande ujana wote uzee. Sasa unaweza kupata hata pori, mapori hapo, unapanda chikichi zako. Machikichi ya mafuta ya mawese miaka 3, ipo ya miaka 3. Baada ya miaka 3 unavuna, unakuwa tajiri, unapata fedha ya kutosha. Unapanda mikorosho, lakini lazima tuwaambie kuwekeza huko, lakini tusiwalaumu kwa sababu wengi wamezaliwa mjini hapa Dar es Salaam. Mashamba yenyewe hayapo. Hata napoishi 20 kwa 20. Kwa hiyo tuwatie moyo. Wao wamesoma, wanahitaji kupata kazi. Tusiwalaumu kwa kazi ambazo wanatafuta. Lakini pia lazima tubadilishe sasa mtazamo. Ukombozi wa fikra kwamba kwenye ardhi inawezekana. Tuwatie moyo na waone sisi wazazi tunafanya. Tuseme maneno tu, vijana wavivu, wewe uko mjini umevaa msuri tu, asubuhi umeamka wanakunywa kahawa, haiwezekani hiyo kwa maneno. Vijana watafanya kwa mfano, waone hata wazazi wanafanya. Mimi nalima kule Ngeta Station, najenga sober house kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya, napanda minazi 100 sasa hizi nimepanda. Na naendelea kupanda. Baada ya miaka 10 navuna, maisha yanaendelea. Nawekeza, unaupanda ujana, unaota uzee. Ujana ni mtaji. Ardhi inalipa ardhi. Kwa hiyo tukirudi kwenye ardhi inawezekana.
Safi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nimejaribu kuvifuatilia, nimefanya research yangu, nimegundua ni mchungaji ambaye vijana wengi sana wanakupenda. Yaani ukizungumzia wachungaji Tanzania kwa sasa hivi kwenye mitandao ambao wanapendwa sana, basi jina la mchungaji Hananja lazima utalipata. Unadhani ni kwa nini hasa, siri iko wapi? Kwa nini vijana wengi sasa hivi wanakufuatilia sana na wanakupenda sana? Unadhani kipi ambacho umewapa ndio maana umekuwa hivyo kwako?
Mimi pia nimepita kwenye ujana. Wakati mwingine sisi wazee tunasahau kama tumepita kwenye ujana. Ile changamoto ambazo wanapitia wao na sisi tumepitia, japokuwa haziwezi kufanana sana. Lakini changamoto za ujana ni zile zile. Kuhitaji maisha mazuri, mihemko, unahitaji kuoa, unahitaji familia, unahitaji fedha, unahitaji maisha, unajiamini, unatamani kuondoka nyumbani, unahitaji maisha mazuri, vyote hivi sisi tumepitia. Kwa hiyo wakati mwingine tunarudi kule kule kuwaelekeza hawa ni wageni.
Na mimi nimepitia, siwezi kuwalaumu, nataka niwatie moyo. Mimi mwenyewe nimetoroka kwenda Afrika Kusini, nimetoroka kwenda Kongo, nimechimba dhahabu Chunya, nimechimba Tanzanite. Wakati mwingine wanawafanya hawa hawajafikia yale ambayo mimi nimeyafanya. Na mimi nimelelewa kwa mchungaji, lakini nimeondoka ujana ndio ule ule. Sasa watu wakati mwingine hawa watu wazima wazima wanajifanya kama wamesahau ujana. Kama vile hawakupitia ujana. Tumepitia kule, tuwasaidie hawa vijana wa leo. Ndio maana mimi nawapenda. Hawa ni wageni, hawa ni watoto wetu, wanapitia changamoto zile zile zinafanana. Kwa hiyo sisi wenye uzoefu tuwasaidie kuliko kuwalaumu na kuwasema hawa wageni. Mimi na miaka 60 sasa hivi, wewe una miaka 20, wewe mgeni duniani. Mambo mengi huyajui. Kwa hiyo unahitaji mimi nikutie moyo, nikuelekeze, nikuhamasishe. Hata ukikosea mgeni, hata mgeni akija nyumbani kwangu atakosea. Kama sijamwambia washroom anaweza kaingia chumbani kwangu. Lazima aniulize washroom. Kwa hiyo hawa wote vijana wadogo wadogo hawa miaka 20, 25, 26, 30 bado wageni duniani. Na ndio maana wengi wako mahabusu wageni, wanajiamini, wanatamani kufanya mambo ya haraka, wanahitaji maisha ya haraka, mambo yanachelewa, wanahitaji kuoa, hela hawana, wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuolewa na mtu mwenye fedha. Lazima tukae nao tuambie ado ado, kidogo kidogo, wapendwa. Maisha ya ujana tulipitia na sisi hayo. Sikana kwamba nyie ndio mnaanza. Badala ya kuwalaumu tuwaelekeze. Ndio maana vijana mimi wananipenda. Na watu wanasema mzee ana kundi la vijana, wanasema mzee kijana, sitaki jina la mzee kijana. Mimi ni mzee, lakini nawaelekeza vijana. Mimi pia nina watoto. Yale zile changamoto ambazo mimi nimepitia mbaya, watoto wangu wasipitie. Zile ambazo wana maswali hakuna majibu, tuwape majibu ya maswali yao. Tuseme nao. Kwa hiyo mimi ndio maana nawapenda vijana. Hawa ni watoto wetu. Mimi ni mchungaji, wote hawa waumini wangu. Mimi sijazaliwa mzee, nimezaliwa kijana. Hawa ambao vijana wenye changamoto za maisha tukiwadharau, wanacheza na watoto wetu, wanasoma na watoto wetu, hata watoto wetu wataharibikiwa. Changamoto zao za kiuchumi, changamoto za kiimani, changamoto za mahusiano. Mahusiano ni magumu sana kwa vijana. Kwa hiyo lazima tuseme nao pole pole, tulia. Miaka 20 usiolewe, utakuwa umejioa mwenyewe. Mpaka akili ikomae. Kutunza mume mwenye ndevu, mtoto wa mama mkwe amekataliwa na wazazi wake, wewe mtunze, sio mchezo. Zaidi ya kurusha ndege ya kivita ujue. Ndio maana tunaambia tulia, una miemuko ndio, lakini tulia. Na tuwaelekeze miemuko anamalizia wapi. Kama tuwaambie mbinu za kutuliza miemuko. Sio tunasimama tu kanisani tunawakataza usizini, usizini, utaenda jehanamu. Miemuko inamsukuma kuzini, tumwambie sasa usizini unafanya nini? Fanya zoezi, jitume kwenye kazi, ondoa mawazo hayo, subiri. Kila kitu ni kusubiri. Hata ukiona simu smartphone dukani uende kuchukua, unasubiri, unakusanya hela kidogo kidogo. Kwa hiyo subiri. Kuwa na bunduki sio kupiga risasi kila mtu, ngojea vita. Kuwa na mkuki sio kuchoma kila mtu, ngojea mapambano yatokee. Subiri, wakati utafika, utapata mke wako, utapata mume wako. Na ni mambo ya hatua, lazima tuseme nao. Ndio maana vijana mimi wananipenda sana, mimi nawaambia ukweli. Kweli mna miemuko na watu wengine wananilaani mimi, mwingine ana mimba, wanafungaje ndoa, unatakaje? Ndio maana Yesu aliwaambia asiyekuwa na dhambi wa kwanza kumpiga jiwe. Kumbe wale watu waliomleta mwanamke aliyezini wengine wamelala naye. Ndio maana wakakimbia mbio. Asiyekuwa na dhambi hata mmoja. Tunapowahukumu watu wanafunga ndoa na mimba, nani hana dhambi? Au dhambi ni mimba tu? Asiyekuwa na dhambi amhukumu huyu. Tumtie moyo. Mtu keshaingia kwenye shimo, mtu ameshaanguka tayari. Sisi tumsimamishe kwa upole, kwa amani, tumwambie usirudie tena, usipange tena kurudia tena jambo hili. Pengine kupitia ile changamoto atakuwa mwalimu wa kuwasaidia wenziwe. Kwa hiyo wakati mwingine watu wananilaumu, wanasema mchungaji anakula bando la bange, anajiunga na kifurushi cha ngada unga, anajiunga na kifurushi cha konyagi. Sisi tuna unafiki. Hawa wanabadilika, ni kweli ni wanadamu. Wakati mwingine tuna unafiki sana kwamba mambo haya hayapo, yapo. Sasa lazima tuwape elimu, tuwape maarifa, tuseme nao, tuwatie moyo vijana.
Sawa sawa. Umegusia swala la vijana wengi kwa sasa hivi kufunga ndoa huku labda ana mimba. Miongoni mwa video clip ambazo zilisambaa hivi majuzi, msanii Nandy na Billnass tuliona wakiwa kanisani, tuliona mchungaji akiwalaumu kwa kitendo kile, kwa maana ya wao Nandy kufunga ndoa huku akiwa na mimba, na tuliona mchungaji akiweza kukemea kile kitu na akaweza kulaani kabisa kwamba hili jambo sio jema na lisirudiwe pia. Kama mchungaji, unaona vile mchungaji mwenzako anaongea maneno kama yale, na yule binti the way ambavyo alikuwa anajisikia siku ya harusi yake, kwa maana siku ya furaha inageuka kuwa ni karaha kwake. Ni kipi ambacho ulijifunza kwenye kile na una lipi la kuambia vijana kutokana na kile ambacho alikifanya Nandy na Billnass?
Wakati mwingine siwezi kumlaumu mchungaji, maana kila mtu na mtazamo wake kwenye maisha.
Tunaweza tukapata jambo moja, lakini kila mtu na mtazamo wake. Mwingine kwenye msiba halii, mwingine analia mtu akiwa mgonjwa. Mwingine haendi kuona watu hospitali, lakini watu wanaoana anaenda kwenye harusi. Yaani kila mtu na kionjo chake, kila mtu na mtazamo wake. Na Biblia imemruhusu mchungaji kukemea. Imesema kemea, karipia, onya. Kwa hiyo yeye amechukua nafasi yake moja tu ya kukemea. Sisi wengine tunabembeleza. Lazima tuwepo wa namna hiyo, watu tofauti ujue duniani hatufanani. Kila mtu na ufunuo na karama yake. Kuna wachungaji wa kukemea, kuna wachungaji wa kubembeleza, tunaenda pamoja, wote tunafanya kazi moja, wote viungo katika mwili wa Kristo. Viungo vyote havifanyi kazi moja. Pua haiwezi kutembea au macho haiwezi kusikia. Kwa hiyo yeye pia ana nafasi yake ya kukemea na anatoa tahadhari. Wakati mwingine alikuwa amwambii Nandy, anawaambia vijana ambao bado hawajafunga ndoa wasifanye jambo hili. Hatutii moyo watu wanaofunga ndoa wamepata mimba, lakini wakishapata mimba tayari tunawabembeleza tayari wafunge ndoa. Tunawatia moyo wasisikie uchungu, wasikate tamaa, wasiamue kujidhuru kwamba ana mimba. Songa mbele, Mungu anakurehemu, Mungu anakusamehe. Kwa hiyo kukemea wakati mwingine ni nafasi ya wachungaji, lakini pia kubembeleza pia ni nafasi yetu. Kila mmoja kwa nafasi yake. Yeye amekemea, mimi nabembeleza. Wote tunafanya kazi moja. Na pale alikuwa amkemei Nandy, anakemea vijana ambao bado hawajaingia. Wale kina Nandy tayari hata ukimkemea mimba haitoki. Utaitoa mimba ukemea. Pale alikuwa anawaambia wengine ambao bado hawajaingia, msifanye kitendo hiki, na sisi ndio kazi yetu kubembeleza, kukemea, kuonya, kukaripia. Biblia inaturuhusu hiyo. Kwa hiyo mchungaji pale hajakosea, amechukua nafasi yake kama baba kwamba wengine wasifanye hivyo.
Kufunga ndoa huku mwanamke ana mimba kidini iko vipi hasa hiyo?
Kidini sio sawa, lakini sasa wakikosea kuna taratibu za kidini za kuwarudisha, za kuwapokea tena. Mungu hajawakataa, bado yuko nafasi. Habari ya mwenye mimba kwenda jehanamu ni habari yake na Mungu, sio ya kwako. Sisi kazi yetu kuwaambia sio sawa. Mimba na Mungu wake. Mtu yoyote akianguka kwenye dhambi, uhusiano wake na Mungu ndio unakuwa umeharibika. Sisi kazi yetu kuwaelekeza kwamba hii sio sawa. Kufunga ndoa wakati mjamzito sio sawa mara nyingi, lakini ikitokea imetokea, vijana wameshindwa kujizuia, wakati mwingine kukosa elimu. Tunaona wenye mimba, tunaona kwamba wamekosea zaidi. Kuna watu wanaozuia mimba, kuna watu wanaotoa mimba na hawa watu waoni. Na huyu wengine amebeba mimba anazaa. Kuna waliotoa wameua kabisa. Bora nani hapa? Aliyezaa aliyeua. Hawa hatujawaona. Wengine wametoa mimba 5 4, lakini tunaona sawa. Hawa wanaopata mimba ndio wajinga, wanaonekana kama wajinga. Wajanja hawapati mimba. Sasa tunawalaumu hao walioamini, wamemwamini mwanamume, wamemwamini kwamba anaweza kunioa, wameamini kwamba wameshindwa kuvumilia, wakaamua kubeba mimba na wakazaa mtoto. Na hao ndio tunawaona kwamba wanakosa sana. Kuna wanaotoa mimba, kuwahukumu, tuwatie moyo, waanze tena safari ya maisha. Mungu yupo, anawarehemu. Mungu anawahitaji tena. Wasiende jehanamu. Wasitoe mimba wakaenda jehanamu. Wanahitaji kutubu waingie mbinguni. Na Mungu anawahurumia. Ila hatuhamasishi waendelee kuwa na mimba.
Okay, sawa sawa. Kipi kizuri? Vijana wengi sana siku hizi wanawaza ndoa nzuri kubwa ambayo kama unaona kama Nandy alichokifanya. Vijana wengi sana siku hizi akianza kuwaza ndoa anaanza kuwaza kwamba itakuwaje na mashera kiasi gani, ukumbi itakuwa kiasi gani. Kuna kijana ambaye anatamani kuoa lakini anategemea ndoa ya harusi yake iwe kubwa, ndio maana anaicancel na anapiga kalenda. Una lipi la kumwambia kijana huyu?
Duniani hatufanani. Kuna wengine wanaguta, ndio usafiri wake, ndio tajiri wa familia mwenye guta. Bilionea wa familia ana baiskeli kule vijijini kule, unaona? Wengine ana gari ya kawaida, special kama mimi ya kwangu hapo. Mwingine ana Prado, wengine wamenunua ndege. Hatufanani. Kila mtu afanye mambo katika ulimwengu wake, katika kiwango anachofanana. Oh, mke mnayefanana hata kimaisha. Wewe hata baiskeli una mke alinunua ndege. Mfanane, maisha yafanane huyu. Kwa hiyo hata wakifanya sherehe kubwa wameweza, wanafanya. Na mimi sherehe ni sherehe tu. Kiwango cha sherehe kikoje, mimi naangalia sherehe. Kwetu sisi sambusa na ndizi sherehe, wengine mpaka pizza na sausage. Tunapishana, hata migahawa inapishana. Mama ntilie ukiuliza sausage upati wakati mwingine. Au pizza mama ntilie upati, lakini nimekula. Hata nikila ubwabwa mchuzi juu nimeshakula tayari. Aliyekula pizza na sausage na mimi nimekula ubwabwa ukoko mchuzi juu nishakula. Fanya kwa kiwango chako. Fanya kwa mazingira ambayo unayamudu. Usiigize watu, ukimaliza harusi unadaiwa madeni, utakimbia nyumba. Fanya kwa kiwango chako.
Sawa. Kuna hawa vijana ambao tumeona siku hizi wanafunga au wanavishana pete, huku labda hawajaingia hata kanisani. Unakuta kwa mfano tuliona kwa mfano kama Kajala na Harmonize walivishana pete, lakini hatukuona kuna wachungaji, kuna nani. Hiki kawaida iko vipi kwa nyinyi watumishi, mnaiona vipi, iko sawa hii?
Pengine kuna pete za utaratibu wao. Kama kuna pete inahusiana na utaratibu wao, watu wavalishana. Lakini katika pete za utaratibu wa uchumba, aina 6 za urafiki, Urafiki wa mwisho wa alama, kuvalishana pete na zawadi. Urafiki unaelekea kwenye ndoa. Huo lazima wawepo mashahidi, wawepo ndugu. Huo ni sawa sawa, wakati mwingine na watumishi wa Mungu. Lakini pete siku hizi nyingi watu wanavaa, wengine vidole vya kulia, wengine vidole gumba, vidole cha mwisho. Sasa hatujui walivalishana pete ya nini. Hiyo pete walivalishana wenyewe hawa wanajua wenyewe. Lakini kama pete kwa ajili ya mke na mume, watu wanakusanyika, kuna utaratibu maalum. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu wamevalishana pete ya nini, wanajua wenyewe. Lakini katika urafiki wa aina sita, kabla ya kuoana, urafiki wa mwisho wa zawadi, wa mashahidi. Na zawadi kubwa ni ile ya pete ya uchumba, kwamba hapa nakufunga tayari wa kwangu, sio wa mtu mwingine yote. Niko tayari kukuoa. Kwa hiyo kama wako wamevalishana pete za kushangilia miziki yao na kushangilia pengine birthday zao, mimi hizo sijui. Waache wavalishane hata vidole vyote, hata vidole gumba vya mguuni wavalishane. Lakini unachojua kama wanavalishana kwa ajili ya kuoana, ni hiyo ndio tunajua.
Mchungaji, la mwisho hili hapa, kuna hii video clip ambayo niliona ulikuwa unaombea.
Baba, katika jina la Yesu. Ndio. Yapo mambo mengi yametuchosha. Wakati mwingine hata kuimba kwaya tumechoka. Tunaimba kama sura zimelamba ndimu. Mungu tusaidie.
Ni kipi ambacho ulikuwa unakilenga hapa? Tuliona ulikuwa unaomba lakini unagusa vijana ambao kuna mahali wanafeli. Ni kipi ambacho ujumbe wako ulikuwa unafikisha sana hapa?
Kitabu cha Waebrania ukikisoma ni kitabu cha kutia moyo. Kanisa lilipita kwenye changamoto. Na wengine wakajuta kuwa Wakristo, wakashindwa hata kukusanyika pamoja kusali. Kwa hiyo ninaposoma kitabu cha Waebrania nakuwa kama mwandishi wa kutia moyo watu waliokata tamaa. Nataka niwatengeneze kwenye furaha. Hakuna kujuta kuwa Ukristo, hakuna kujuta kumwabudu Mungu. Lazima wafurahi, waone Mungu yupo bado anawapigania. Ndio maana nafanya maombi ya burudani. Mbona ukiomba kazi mwishoni uandiki mimi mlia machozi? Mbona unaandika mimi mtiifu? Mimi mfanya kazi, amekuona nani kama mtiifu? Mbona ukiandika barua ya uchumba useme mimi mwenye huzuni wakati wote? Na kwa nini tumuombe Mungu kwa huzuni kila wakati? Kuna wakati wa kushangilia, maombi ya kushangilia kwamba nimeshapokea. Ndio maana watu wa dunia wakiomba kazi wanasema nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Bado interview lakini anashukuru, anafurahi. Kwani kwa Mungu tu watu wa machozi tunatishwa tu, tunalia machozi kila wakati kama tuna msiba. Ngoja tumuombe Mungu kwa shangwe na burudani na furaha kwamba tayari tumepokea kwenye ulimwengu wa roho, itadhihirika kwenye macho ya damu na nyama. Watu wengine wanaona kama mizaha. Wanataka waombe maombi ya kutisha watu, sauti Bwana anatemea mate maiki. Haleluya. Ano, acha kutisha watu. Lazima kwa Mungu tuwe na furaha.
Sasa mchungaji, tumezungumza mengi sana ambayo yanajenga na yanaelimisha pia. La mwisho ambayo nataka uambie vijana la kuwagusa, njia yako imewagusa watu wengi sana kwenye
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.